Kwa kifupi sahihi, kila mtumishi ni mwongo. Cha ajabu watu wanasema mpaka Ezekiel ni mtumishi wa giza. Yule mtumishi ni wa Mungu. Haleluya. Kweli. Sikia mara ni devil, wewe na huo utakatifu wako, tuoneshe samaki uliyoiombea ikapona. Tuoneshe samaki uliyoiombea ikafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasikia mhubiri mwingine anasema watumishi wote wa Mombasa ni wafuga majini wote, kama hana saa mkononi kama hana saa mkononi ako na kitambara. Unaona, lakini so unapata kuona kwamba watu inafika mahali wanamtukuza shetani na tunasahau kwamba Petro anamwambia Yesu wako juu ya maji. Ikiwa ni wewe Bwana unayetembea juu ya hayo maji, nipe na mimi uwezo wa kukanyaga juu ya hayo maji. I think hivi ndivyo njia nzuri watu wanaweza wakasema. Kama wewe unasema kwamba hakuna mtumishi wa Mungu wa ukweli, basi wewe inuka na useme Yesu nitumie mimi, wakajue kunaye wa ukweli. Angalau Yesu apate kuaminika, angalau Yesu apate heshima na utukufu. So tunapata kuona kwamba Petro hakutembea juu ya maji kwa uwezo wake. Petro hakutembea juu ya maji kwa nguvu zake. Petro hakutembea juu ya maji kwa maarifa yake. Jina la Bwana likapewe sifa. Hapa ingekuwa ni mzungu angeanza kufikiria vile angeleta life support machine, eti life support machine ile liboti ile la kuvaa. Angefikiria vile angevaa zile swimming costumes. Angeanza kuleta ujuzi mwingi, mara oxygen. Lakini hapana, Yesu anakuambia unataka kutembea, unaniamini, basi njoo. Yesu hanaga mambo mengi. Ukimwamini na ukuwe uko tayari, lazima utauona utukufu wake. Kuna ombi ambalo ni very powerful, watu wa Mungu. Mimi ile ombi huwa nikiliomba lazima Mungu ajidhihirishe. Mimi huwa napiga magoti na nanyosha mikono yangu namna hii na nasema, Bwana, naomba nikuone. Yesu, naomba nikuone siku ya leo. Hakika lazima nitamuona Yesu. Na tujue kwamba Yesu muda mwingi huwa anaonekana kwa matendo. Jina la Bwana lipewe sifa.